Ikiwemo ya kijamii, ya kispoti, miongoni mwa taarifa nyingine ambazo wanahabari wenzangu huwa wamejizatiti kuhakikisha kwamba wanazipokea siku nyingine la kupitia taarifa zetu za KTN Leo. Haya, moja kwa moja basi katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hii leo. Kwanza, Wakenya ama Mkenya itabidi kuingia mfukoni hata zaidi na kuongeza pesa shilingi 7 juu kwa leo wenye miliki wa magari, kwani bei ya mafuta imeongezeka. Kama uko unanunua mafuta kutoka shilingi 111, sasa mafuta ya gari za kulazimu kununua kwa shilingi 118 na kuendelea. Hiyo ni baadaye katika taarifa zetu. Vile vile chama cha KANU kilikuwa na mkutano wake na uchaguzi wake hii leo, na wameweza kumchagua Gideon Moi kama mwenyekiti wa muda wa chama hicho. Hayo ni baadaye. Na katika makala yetu maalum ya kila siku ya Jumamosi, basi wajua kisha sisi tunakujali wewe mtazamaji, mbali na taarifa lazima tujue masuala gani yanakuathiri. Na niko naye ndani ya studio Agnes Penda. Agnes, makala ya Jumamosi hii leo umetuandalia nini?
Na Mwanaisha, siku ya leo tunazungumza kuhusu watoto na wakati wa likizo. Je, watoto wanafanya nini wakati wa likizo? Wazazi wamewapangia nini wakati huu? Ndipo mtazamaji, tunazungumza kuhusu swala hili, watoto wanafanya nini wakati wa likizo? Wazazi wamewapangia nini katika wakati huu wa likizo ndefu ambao wamepatiwa baada ya kuwa shuleni kwa muda mrefu? Na Mwanaisha.
Naam, asante sana. Bila shaka ni kwa muda usiokuwa mrefu. Lakini moja kwa moja mtazamaji, basi tupate vidokezo.
Hatuwezi sema ni jambo baya, lakini kulingana na hali ya uchumi ilivyo sasa, basi itatuathiri sana.
Mifuko ya Wakenya kuumia hata zaidi, huku petroli ikitarajiwa kupanda kwa shilingi 7 kuanzia saa 6 usiku.
Nitajikaza kamwe nihakikishe hata kama ni mwezi 2, Mungu akipenda, tukikutana hapa tena, chama atakuwa bado yuko.
Kauli mbiu ya wajumbe wa KANU wamteua Gideon Moi kama mwenyekiti wa muda wa chama hicho. Kwenye makala maalum tutadadisi jinsi watoto wanavyotumia muda wao wakati huu wa likizo.
Namba 50 mgongoni, pia Baraza, Baraza na mpira, amchenga goli vizuri, lelelele, go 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 go!
Mashindano ya Ng'wananga Pwani kutafuta talanta ya utangazaji wa soka nchini. Naam, karibu. Ni rasmi sasa kwamba kufikia saa 6 usiku, samahani, bei ya mafuta itapanda kwa kiwango cha shilingi 7, huku diesel na mafuta ya taa ikiongezeka pia. Bei hii samahani, nitachukua taarifa hiyo kuanzia juu tena. Ni rasmi sasa kufikia saa 6 usiku wa leo bei ya mafuta itapanda kwa kiwango cha shilingi 7, huku diesel na mafuta taa ikiongezeka pia. Bei mpya itatumika kwa mwezi mmoja tu, lakini bado mwananchi wa kawaida atasalia kuumia, huku ongezeko hili pia likionekana kuathiri bidhaa zingine adimu. Lakini mbali na hayo ni kwamba KTN imebaini kuwa kuna baadhi ya vituo vimeanza kuficha mafuta wakitarajia kuyauza kwa bei hiyo ifikapo hapo kesho.
Huku madereva na wamiliki wa magari wakijitayarisha kuingia mfukoni zaidi kutoa fedha za mafuta, nao baadhi hii leo waliona ni heri wajaze mafuta magari yao, kwani imekuwa ada kwa wamiliki kila mafuta yanavyopandishwa ndiyo sababu ya kuficha mafuta hayo hupatikana.
Nimetembea kutoka Kahawa West mpaka huku town, sijapata mafuta.
Ni taswira ambayo sigeni kwa watumizi hawa, japo wanakiri inawaumiza kwa kiwango kikubwa.
Bei ya mafuta inatuumiza tu, shauri nayo customer hawana pesa.
Huku kila mafuta yanapopanda bei, bidhaa kama vile vyakula nauli pia huathirika pakubwa.
So tunapata mishahara saa ingine midogo, unakuta mafuta yanaenda kila siku, hata itaathiri wale wananchi wa kawaida chini.
Kulingana na taarifa iliyotumwa katika vyombo vya habari ni kwamba mafuta aina petroli jijini Nairobi yatauzwa kwa shilingi 118 na sumni, huku diesel ikiuzwa kwa shilingi 106 na senti 80, nao mafuta taa yakiuzwa kwa shilingi 86 na senti 26. Nako mjini Mombasa petroli itauzwa kwa shilingi 115 na senti 23, diesel nayo lita moja itakuwa shilingi 105 na senti 55 na mafuta taa shilingi 83 Na senti 48. Mjini Nakuru petroli lita moja itauzwa shilingi 119 na senti 6, huku diesel ikiuzwa kwa shilingi 109 na senti 60, mafuta taa nayo yakiuzwa kwa shilingi 87 na senti 3 kwa kila lita. Kisumu petroli itauzwa kwa shilingi 120 na senti 23, huku diesel ikiuzwa kwa shilingi 110 na senti 77 na mafuta taa kwa shilingi 88 na senti 5 kwa kila lita. Bei hii itatumika kwa muda wa mwezi mmoja pekee, huku sababu kuu ikiwa ni mapigano yaliyoko katika mataifa ya Arabuni yanayotatiza uzalishaji wa mafuta ghafi duniani. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Wenyeji wa eneo la Kibarani mjini Mombasa wamezua rabsha baada ya zoezi la kubomoa nyumba kuanza katika eneo hilo. Rabsha hizo zilioanza mapema leo asubuhi zilichangiwa na wenyeji waliodai kuwa wamiliki wa kipande cha ardhi ambacho kinadaiwa kuuziwa mtu binafsi. Ubomozi huo umewaacha mamia bila makao huku wengine wakijeruhiwa katika vurumai hilo.
Hii wazi inaonyesha kwamba kuna watu wameuza hii plot, na baada ya kuuza hii plot wametumia polisi. In that respect, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wale ambao wamevunjiwa leo serikali walipe, maanake hakuna court order na kuna case kotini.
There was eviction order for these people. And you see, eviction huwezi fanya utoe kitu na wache paka utoe hiyo structure kidogo so that the somebody who is staying inside cannot come back.
Mwenyekiti wa chama cha KANU ambaye pia ni naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta hii leo alikosa kuhudhuria kongamano la kitaifa la wajumbe wa KANU jijini Nairobi. Aidha, wajumbe waliamua kwa kauli moja kwamba wadhifa huo wa mwenyekiti uchukuliwe kwa muda na Gideon Moi ambaye amekuwa naibu mwenyekiti wa KANU. Wajumbe wa KANU pia waliidhinisha katiba mpya ya chama hicho inayowiana na katiba mpya nchi. Vilevile Gideon Moi amewataka wajumbe kukiimarisha chama mashinani tayari kwa uchaguzi mkuu ujao, kwa vile azma yake ni kuona atakayepeperusha nembo ya jogoo anaingia Ikulu.
Wajumbe wa KANU walijumuika katika uwanja wa michezo wa Kasarani kwenye kongamano maalum la kitaifa ili kuidhinisha rasmi katiba mpya ya chama. Chama hicho kitasalia kuwa KANU na nembo yake itakuwa alama ya jogoo. Wanakanu hawakuficha wasiwasi wao, huenda chama kikafutwa kwenye orodha na msajili wa vyama iwapo wataendelea kujikokota.
Na wengine wanafikiria tumekuja hapa kujadili juu ya mtu fulani. Ukija hapa ukitarajia hiyo, pole kwako, pole sana. Tumekuja hapa kuokoa chama.
Vyama vyote vya kisiasa vinatakiwa viwe vimesajiliwa kufikia mwisho wa mwezi. Salat amesema chama kimeandikisha wanachama 1000 katika kaunti 31 pamoja na kuyaamsha matawi yake yaliyokuwa yamefungwa kulingana na masharti mapya ya kusajili vyama vya kisiasa.
Imebaki siku 10 ili tufungiwe nje, na wengi wangependa tufungiwe nje.
Kiti hiki kilitengewa Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa KANU, lakini hakuonekana hapa.
Iko, lakini ngoja ngoja umiza nini?
Aidha, wakati wa kutaka kuidhinishwa kwa katiba mpya, wajumbe kama 10 hivi kutoka mkoa wa Nairobi walionekana kupinga na kutaka kuzua rabsha. Naam, ni kana kwamba hatua yao haikupendeza wengi wa wajumbe, na walipoulizwa iwapo wataunga mkono mapendekezo kwenye katiba mpya inayowiana na katiba ya nchi, walitoa uamuzi wao. Lakini kwa vile Uhuru alikuwa hayupo na sharti mwenyekiti aweke sahihi kuwa hiyo ndiyo katiba wajumbe wamekubali, Gideon Moi alipewa wadhifa huo kwa muda na wajumbe wakisubiri uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa chama miezi miwili ijayo.
Hatujafika hapa leo kuzozana, kupishana au kushambuliana, bali tumefika tujadiliane kwa Maneno matatu: katiba, mambo ya kamati ambayo tutaita interim leaders, na kwa tarehe ambao nyinyi kwa unyenyekevu utapatia sisi tarehe ambayo tutaenda kwa kura.
Je, walikuwa na yapi ya kusema kuhusu Uhuru Kenyatta aliyesusia kikao hiki?
Tunatakia Mheshimiwa Uhuru heri, kila la heri kwa yale atakayofanya mbele, na tunajua anataka maombi.
Gideon alieleza nia yake ya kutaka kuona jogoo akiwika tena humu nchini na ndani ya Ikulu. Viongozi walitakiwa kuweka tofauti zao mbali. Kibarua cha KANU sasa ni kuwasilisha ombi la kutaka kusajiliwa mara moja. Patrick Amimo, KTN Leo.
Siku moja tu baada ya serikali kuwapa wakimbizi kutoka msitu wa Mau makao, sasa wakimbizi hao wamekataa kuishi kwa jumla katika shamba hilo la ekari 1000. Jamaa hao wanataka serikali iwagawie ardhi hiyo, kila mmoja wao kipande chake.
Pengine baada ya kutoa ardhi hiyo, serikali ingedhania kuwa matatizo yalikuwa yamekoma hapo kwa familia 240 zilizofurushwa kutoka msitu wa Mau. Lakini siku moja tu baada ya kufika katika mashamba Chemusian, wakazi hao wapya wanataka serikali iwagawie ardhi hiyo, kila mmoja apate kipande chake.
Kila mtu aende kwa shamba lake, ajengewe nyumba huko, aishi ile hata kama ni eka 2, ajengewe huko huko.
Jamaa hao wanadai kuwa kupewa ardhi hiyo kibinafsi kutasaidia kujihisi kuwa si maskwota tena. Wanasema kuwa wazo la wao kupewa ekari 2 kwa kila familia kufanyia ukulima na ekari robo ili kuishi ni kinyume na mila na desturi zao. Kando na kusema kuwa itakuwa vigumu kwa wao kuweza kulinda mimea na mifugo yao namna hiyo. Kwa sasa wanaishi kwenye mahema wakisubiri kujenga, mahema ambayo wanadai kuwa hayawatoshi. Serikali ilizipa familia 240 makao hapo jana, na bado wanacho kibarua cha kuwapa wakimbizi 6400 ambao wameishi kwenye kambi tangu kufurushwa kutoka msitu wa Mau miaka mitatu iliyopita, kando na kibarua cha kuwapa makao wakimbizi wa ghasia za baada ya uchaguzi waliosalia kambini. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi.
Uhuru wa kuabudu kila mtu anao, lakini hebu tafakari kuabudu katika kanisa ambalo kila jambo linaloongozwa ni kutokana na Roho Mtakatifu. Hapa mtazamaji, tunazungumzia dhehebu linalojiita dini ya mafuta pole, samahani, dini mafuta pole kutoka eneo la Pokot. Dhehebu hilo ambalo lilipigwa marufuku na wakoloni kufuatia tabia hizo, linaamini kuwa kupiga makofi wakati wa maombi ni kufukuza baraka, na kama anavyotuarifu mwanahabari Purity Mwambia, anavyotuarifu ni kwamba sasa linaitaka serikali kuondoa marufuku hayo.
Kwa umbali, sauti zinasikika kutoka milimani, sauti za dhehebu linalojiita dini ya mafuta pole. Lakini tunapokaribishwa, sheria ya kwanza ni ile ya kuvua viatu. Wanadai ya kuwa Roho Mtakatifu alinena na mmoja wao kuwa viatu havifai kanisani. Ni sheria inayofuatwa na kila mtu. Ni kanisa lenye historia ya zaidi ya miaka 70, lakini kuabudu hapa ni kinyume cha sheria. Walipigwa marufuku na wakoloni. Wakoloni waliwahusisha na kundi la Mau Mau.
Sababu yenyewe ilikuwa ni kwamba walifikiria ya kwamba walikuwa ni kundi la kutetea mambo ya utawala.
Marufuku bado imesalia. Ni kanisa ambalo ni lenye mavazi ya aina yake. Tupo hapa leo kutafuta chanzo chake na kulipigia kanisa hili darubini. Kwanza kabisa, wanapoingia kanisani, wanawake hawaruhusiwi kutumia mlango mmoja na wanaume.
Wakati hawa Roho Mtakatifu ilipoingia, ilipokuja kwa yule mwanzilishi wa kanisa, ikasema ya kwamba mlango wa left, yani upande wa kushoto, ni ile inaingiliwa na wamama, na ile ya right ni ya wanaume. Na hata ukiingia ndani wakati wanakaa, si watu wanachanganyika.
Na ndani kanisani tunagundua mengi, kinyume na Wakristo wengine wanaosema amina baada ya kukamilisha maombi. Hapa jibu ni tofauti.
Na kanisa linapofurika, waumini inawabidi kutoka nje, ambapo utaratibu wa maombi ni tofauti. Ni sharti waangalie milimani, mlima unaojulikana kama mlima wa Seger. Hapa inadaiwa wao wanadhani Mungu anaishi katika mlima huo.
Tunaangalia mahali penye tunasema Yerusalemu.
Na hilo kando, wanavyotumia mikono yao ni kinyume na wengine. Hapa hakuna kupiga makofi wakati wa kuimba.
Takana wewe uweke mkono yako wazi hivi, upokee ile blessings kutoka kwa Mungu. Sasa wanaamini ya kwamba ukipika hivi sasa wewe unatawanyisha.
Ni dhehebu ambalo misingi yake inaongozwa na kile wanachoita Roho Mtakatifu. Kila shughuli hapa ikiendeshwa na sauti wanazosema walisikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, na hata mtu kupewa jina ni kupitia Roho Mtakatifu.
Sasa unajua, sasa sisi hatuwezi batizwa kwa maji, tunabatizwa kupitia Roho Mtakatifu.
Aje.
Yaani Roho Mtakatifu inashukia mtu, alafu mtu anaongea.
Ni kanisa lililoanzishwa miaka 40 na mtu aliyekuwa akijulikana kama Lucas. Wanadai aliongoza na Roho Mtakatifu, na hapa tunataka kujua Roho Mtakatifu ni nani.
Hata wakati kama ulisikia wakati tulikuwa ndani ya nyumba pale, ulisikia mama mzee akisema yes, yes, yes. Sasa hiyo ni kama mfano wa Roho Mtakatifu. Inakuja tu alafu inateremkia mtu, hata mwenye ajui Kiswahili anaongea Kiswahili.
Na swala lingine la kushangaza ni lile la kuhusiana na wanawake.
Saa yenye niko MP monthly period, ama wakati nikifanya sex na bwanangu hiyo jioni. Sasa tuseme kama jana, sasa nilifanya sex kama jana, alafu leo siwezi kuja kanisa.
Lakini ule ungwana wao wa kutoa sadaka ndio unaotushangaza. Wanawake wanatakiwa kunyenyekea kabisa. Hapo ukiwa na noti nono na hautaki kutoa yote kama sadaka, unarudishiwa salio. Wamehesabu miaka mwaka baada ya mwaka, na sasa imetimia miaka 71 baada ya kuharamishwa na wakoloni. Wakoloni wanaosema waliondoka na kuwaacha nchini mwao, lakini sasa wanasema baada ya kuweka imani yao mezani kwa serikali kujionea, serikali haina njia nyingine ila kuwasajili na wao kuabudu kama makanisa mengine nchini. Purity Mwambia, KTN Leo, Sok, Pokot Magharibi.
Naam, asante sana Purity Mwambia kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, basi kwa muda usiokuwa mrefu nitarudi na awamu ya pili ya taarifa zetu za KTN Leo Jumamosi, ambapo hii leo tumekuandalia makala maalum kuhusu likizo hii na watoto. Lakini kwanza tupate kibwagizo.
Sisi kama wafanyikazi, si hatu tunaongezwa mishahara kila mwezi. Mishahara imekuwa controlled, lakini unaangalia hizi bidhaa hazikuwa controlled. So tunapata mishahara saa nyingine midogo, unakuta mafuta yanaenda kila siku, hata itaathiri wale wananchi wa kawaida chini. Sababu utaona kwamba wasafiri wanaongezewa tikiti kila wakati sababu ya ongezeko la bei ya mafuta. Na hapo inawaathiri, unakuta watu sasa inabidi watu wengine watembee na miguu.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, basi likizo imeanza, watoto wetu wamefunga shule baada ya muhula mrefu, wako nyumbani wanashangaa tutafanya nini, hakuna kuamka tena asubuhi kama mwendo wa saa 11 kuelekea shuleni. Wengine pengine baada ya siku mbili ya kufunga skuli walipata fursa ya kufanya kazi yao ya ziada na kumaliza. Sasa wameketi nyumbani, tunajiuliza haya tufanyeje? Mwenzangu Agnes Penda alitembea mitaani hapa na pale, umetuandalia nini?
Tumeandalia taarifa kuhusu watoto na vipi wakati wao wanaweza kuutumia pale nyumbani.
Naam.
Je, kama wazazi mmewapangia vipi watoto wenu?
Naam.
Na je, ni njia ambayo inapaswa pengine mmepanga wafanye kazi yao ya ziada kutoka shuleni ama kufanya kazi za pale nyumbani?
Naam.
Tunauliza, je, ni kitu gani ambacho watoto wanaweza kufanya pale nyumbani ili pengine waweze kuwa wametumia wakati wao vizuri?
Naam.
Ama ni safari mtawapeleka kumwona nyanya na babu? Hayo ni maswali ambayo tunauliza katika taarifa yetu ya leo.
Naam.
So kwa hivyo katika taarifa ya leo ni kwamba kwa mara nyingine tena wanafunzi hasa kutoka shule za chekechea hadi shule za msingi wamefunga shule na wako likizoni kwa muda wa mwezi mzima sasa. Na ni wakati ambapo watoto huu huwa na wakati ambapo watoto huwa na wakati mwingi sana ambao wanaweza kucheza na kufanya mambo mengineo. Tunauliza, je, wakati huu unatumika vipi kwa watoto hawa wakiwa nyumbani? Katika taarifa ifuatayo.
Baada ya muda wa masomo takribani miezi mitatu, likizo hufuatia ambapo wanafunzi hasa wa shule za msingi na chekechea huhitajika kukaa nyumbani kwa kupumzika. Ni katika wakati huu ambapo huweza kumkanganya mzazi asijue vipi mtoto wake anaweza kutumia muda wake wa likizo. Maoni ya wazazi ni kuwa ni sharti mtoto apangiwe wakati, lakini ni mambo gani aweza kushiriki akiwa likizoni? Anna Paindula ni mzazi wa watoto watatu na sasa wanawe katika likizo ya wiki 4. Tulikutana naye hapa katika eneo la michezo ya watoto. Kulingana naye, wakati wa likizo wasema ni muhimu kuwaleta watoto katika sehemu kama hizi ili kuweza kuwafurahisha.
Kuna siku yenye nawapangia wakienda kusalimia nyanyao, wakisharudi huku, saa zingine kuna masaa ya kusoma, kuna masaa yao ya kucheza, na kasa kale ukiona wameboeka sana, unawaleta out kidogo, ndio wakirudi hata wasiboeka na kuzuia masomo. Juu saa zingine hata nachoka ukiwa sako tu kwa vitabu, so inabidi sometimes unampeleka pande ya relax kidogo.
Kando na kuwa ni wakati wa mzazi na wanawe kuwa pamoja na kuzungumza, kwani wakati mwingi watoto huwa na shughuli nyingi za masomo na wazazi huwa kazini. Hata kama wazazi hawana muda, ndio wakati ambapo wanaweza kutafuta nafasi ili kuwakalisha na kuzungumza nao na kustaji tabia zao kwa ajili ya kurekebisha iwapo kuna tatizo. Wazazi wanayo maoni tofauti ya jinsi muda wa watoto wao wakiwa likizoni unafaa kutumika.
Watoto wakiwa likizo, nafikiria lazima wakuwe kwa likizo, inamaanisha likizo. Likizo ndio hiyo hiyo, kwa sababu pia sisi wenyewe saa ile tu, hata tukichukua pengine mfano wetu, saa zile tuko likizo tunataka kupumzika kabisa, nataka kupumzika ile pengine ujisikie mwili umelegea out of the stress, si ndio? Sasa nafikiria pia watoto wenyewe tunafaa uwapatie kama ni wakati wao pengine wa kucheza. Haya, na shuleni pengine wanakuwa wamepatiwa homework kama wengi wao, sio? Yeah, I think uko supposed kuwapatia time ya unaweza kuwapatia either time ya kucheza kidogo, pengine arudi kwa nyumba ale jioni hivi, pengine before aoge hivi anaweza kufanya homework yake ama baada ya kuoga.
Ikiwezekana, mzazi anatakiwa apatie mtoto nafasi ya kucheza ili akuje akutane na wengine, na inasaidia sana. Unaona watoto wengine wakati wanakuja hapa wanakuwaga waoga zaidi, lakini wakiona wengine vile wanacheza na machines, wanapata hiyo nguvu.
Hata hivyo, mara nyingi muda wa watoto hautumiki ipasavyo. Wengi wa watoto husalia nyumbani na tarakilishi na runinga huchukua nafasi yao yote. Pasi wengi wa wazazi kujua watoto wanafanya nini na hata kutizama nini katika runinga,
Unajaribu kukaa nao na masaa ya kulala pengine unaweza tena ku make sure, kwa sababu sinema zingine pengine zile zenye si mzuri sana si huwa zinakuja baadaye. Ya pengine una make sure umeacha kila mtu kwa bedroom yake, kama pengine ama kwa chumba chake cha kulala, kama pengine wameshalala, ndio ujue ataka vipindi hizo zikianza utakuwa at least umefanya controlling yako kidogo.
na hata wengine kuachwa tu nyumbani peke yao. Wengine kurushiwa walimu hata wakati wa likizo katika masomo ya ziada, yani tuition, na kutopata wakati hata wa kucheza. Ilhali wengine sehemu za kujivinjari za watoto kama hapa huwa makao kwao kila siku na kuleta lawama kwa wazazi kuwa wakati huo hautumiki vyema. Kulingana na walezi na wazazi kwa jumla, watoto wanafaa kupangiwa muda na jinsi wa kuutumia wakati wa likizo. Kazi za shuleni wanazobeba likizoni ni muhimu kufanywa na masomo pia kukumbukwa. Kando na kuwapangia kazi za nyumbani ili kuwafunza majukumu polepole katika muda huo.
Hata sasa kama wangu ule mdogo kabisa kwa na miaka 5, lazima unamfunza kama kutoa sahani kwa meza apeleke kwa kitchen, sio? Hiyo tu ni kuanza kumfunza, ama pengine achukue kakifagio hata kama ni kale kadogo tu atoe uchafu yenye ambayo iko karibu.
Kucheza nako ni muhimu kwa muda huu. Wazazi wengi wamelaumiwa kwa kutowapa muda watoto wao kuwa watoto, yaani kucheza na kutangamana na wenzao. Watoto hufungiwa ndani na kutarajiwa tu kusoma. Ndiposa makanisa na taasisi nyinginezo huwa na masomo maalum kwa watoto kuweza kujifunza maadili mema wakati huu, na wengi wapeleka wana wao kuweza kujifunza maadili mema ya kidini. Ilhali taasisi za mafunzo pia nazo kuna wakati huwa na mafundisho maalum kama vile taasisi za kujifunza muziki.
Ni sehemu nyingi na mambo mengi ambayo mzazi anaweza kumpangia mtoto wake wakati wa likizo ili muda huo utumike vyema.
Na wakati wa likizo ni wakati wa watoto kujumuika na wenzao, kukaa nyumbani na kufurahia, vile vile kufanya mambo ambayo wanafaa kufanya. Ni wakati ambapo wazazi wanahimizwa kuwapangia watoto wao muda huu ili wakaweze kuwatumia katika njia inayofaa. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi, Nairobi.
Naam. Penda, taarifa yako hiyo nzuri. Pengine baadhi ya wazazi ambao pengine unaweza kuzungumza nao, mbali na kwamba watoto waende kucheza, ni jambo gani muhimu ambalo linastahili watoto wafanye wakati huu wa likizo?
Naam. Kwanza ningekuuliza wewe kama mzazi, sijavuka daraja hilo.
No.
Ningekuuliza kama mzazi, je, unafikiria ni mambo gani ambayo unaweza kupangia watoto wako ambao yanafaa kufanyika pengine wakati wa likizo?
No.
Maana tunaona watoto wanacheza pale, wanashinda kuangalia TV siku nzima.
Naam. Naam.
Je, unafikiria kama ni kitu gani ambacho unafaa kufanya kwa watoto wako? Wewe unaona?
Mimi ni mzazi wa watoto wawili, Hafsa na Mara, mmoja miaka 9, mmoja miaka 3.
Ndio.
Lakini la muhimu ni kwamba lazima kutoka shule wapatiwe kazi ya ziada, lazima kazi ya ziada iishe.
Naam.
Vile vile lazima wapatie muda watoto kucheza, maana mara nyingi kama shule bado zinaendelea itakuwa vigumu sana watoto kucheza na watoto wengine. Unapata muda wacheze, waingiliane na watoto wengine. Vile vile mimi huwasafirisha hadi nyumbani wakamwone babu na nyanya, wajue maisha ya nyumbani yako vipi, sio kukaa mjini tu mwaka mzima unapeleka nyumbani. Na vile vile mimi pia hutumia wakati wangu mwingi na wao wajue, kisha watoto mardhi.
Nikikumbuka kwanza zamani, si wakati huu, zamani ilikuwa tukifanya mambo hayo, kwenda kumwona nyanya kule mashambani, kukaa naye kwa mwezi mzima.
No. No. No.
Lakini wakati huu watoto hawana nafasi hiyo.
No. Kina nyanya wenyewe wako Nairobi.
Kila mtoto amebeba begi la vitabu linamlemea, afanye homework zote.
No.
Akishamaliza kufanya zile homework zote, wakati umeshaisha, anarudi tena skuli.
No. Aha.
Tunacheza watoto nafikiri siku hizi.
Naam.
Nikiwa mzazi sioni kama nitafanya hivyo.
Itabidi ujipange, maana najua lazima ubalance, umalize skuli na wewe watoto. Bila shaka ni kibarua ambacho kinataka ujuzi mwingi, na wewe ni mtu wa kusoma vitabu kujua vipi utaweza kuchanganya mambo ya watoto, ulezi, watoto kucheza na mambo ya shule. Asante sana Agnes Penda kwa taarifa hiyo. Haya, mpenzi mtazamaji, ningependa kujua maoni yako. Vipi mzazi anastahili kutumia muda wa likizo na mtoto wake? Je, vipi mzazi anastahili kutumia muda wa likizo na mtoto wake? Tuma maoni yako kwa nambari 8040 8040. Vipi mzazi anastahili kutumia muda wa likizo na mtoto wake? Tuma maoni kwa nambari 8040 na baadaye nitaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu. Moja kwa moja basi tunaelekea hadi eneo la Kisumu ambapo kuna dhana kwamba wenyeji kutoka Nyanza huwa hawapendi kuzungumza Kiswahili na kwamba lugha wanaoenzi ni ya Kimombo, lakini kama anavyoripoti Joel Moto, Kiswahili ni lugha ambayo imependwa sana na kusifika Kisumu, na ndio maana katika maeneo mengi somo hilo mkoa wa Nyanza uling'aa kuliko shule nyingine za sekondari.
Shida nyingi hutokea wakati sheria haifuatwi.
Shida nyingi hutokea mpaka sheria ifuate.
Ni matamshi kama haya ambayo yamepelekea wengi kuwa na dhana kuwa wakazi wa mkoa wa Nyanza hawakienzi ama kuelewa Kiswahili. Lakini sasa
Mabanati wanagenzi wa Kisumu, twakitukuza na kukionea fahari Kiswahili.
hiki ndio kizazi kipya, kizazi ambacho kimeamua kubadilisha dhana iliyoko kwa kuikuza lugha teule. Ni shughuli ambayo tayari imeanza kuzaa matunda, kwani kwa miaka miwili iliyopita shule za mkoa wa Nyanza zimekuwa zikiongoza katika somo la Kiswahili katika mtihani wa kidato cha 4 KCSE. Mwaka 2010 shule ya Maranda iliibuka ya kwanza kitaifa katika somo hilo, na mwaka uliopita shule ya wasichana Kisumu iliwashangaza wengi kwa kuwapiku maguji wa lugha nchini. Kati ya watahiniwa 234, zaidi ya 120 walinakili alama ya A, waliosalia hadi wa mwisho wakipata alama ya B katika Kiswahili. Na walimu wanaamini kwamba matokeo haya mazuri ndiyo chanzo cha kuimarisha lugha katika jamii na mkoa huo. Aidha, wanakiri kuwa kizazi cha zamani kilitatizika sana, lakini sasa wanamkunja samaki akiwa mbichi. Wengi wakazi wa mkoa huu wanasema kuwa madai kwamba hawakienzi Kiswahili ni dhana potovu tu, japo kuna wenye misimamo tofauti.
Huwezi kupita katika Kiswahili usipoipenda.
Wingi wa watu ambao wanajua Kiswahili ni wale ambao wanajua tu kuisema, lakini Wajaluo wanajua Kiswahili ya kuandika na kusoma na kuandika.
Wakazi wa Kisumu kama wakazi tu wengine, twajua Kiswahili tena twakijua sana na twakitilia maanani.
Naam, bila shaka ni changamoto kwa wale Wakenya wengine ambao wanasema hawawezi kuzungumza Kiswahili. Fursa ipo pia kujifunza na kuweza kujua kuzungumza Kiswahili kwa njia inayoeleweka. Naam, nilikuwa nimekuuliza awali, je, Wewe kama mzazi wakati huu wa likizo unatumia vipi na mtoto wako? Wewe kama mzazi wakati huu wa likizo unatumia vipi na mtoto wako? Tuma maoni kwa nambari 8040 8040, na kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Je, wewe kama mzazi unatumia muda huu vipi wewe na mtoto wako? Usiende mbali, lakini kwa muda usiokuwa mrefu narudi na taarifa za spoti, lakini kwanza tupate mnyambuliko.
Mi mamangu angeweza kunipeleka secondary juu hakuwa na pesa. Hawa watu wa afya tu walituchukua wakatupeleka college, wanatusaidia, wanatucounsel, wanatufanya, watuletewa nini forum, tunaenda tunafanya vitu mob. At least walikuwa wakituepusha na maneno mingi sana hapa nje, watu keep busy. Na ningependa kuhimiza watu wa community, kuna wasichana wengine wengi hapa nje na vijana wanaingilianga maneno ya drugs, wanaenda kuolewa mapema, wanapata mimba, wengine vijana wameingilia wizi, wanauliwa bure. Kama wanaweza wasaidia pia hao, at least pia wao kuna kitu wanaweza jimudu kwa life yao.
Wape mkono wa upendo, wasaidie watoto mayatima na waliohoi katika eneo unaloishi.
Baba boy, umelipa stima? Najua tu hujalipa. Washa chakula bado ukalipe. Na hivyo ndio utasahau umbrella kufunga moshipi. Trouser yako itaanza kuanguka. Ikianguka, watoto jirani wataanza kukuchekelea. Utaingia kwa matatu, utasimama. Ukifika kwa roadblock, unajificha ficha chini ya viti. Upate jamu kwa highway, uanze kutembea. Sasa ukitembea kutaanza kunyesha. Na kwa sababu ulisahau kubeba umbrella, utanyeshewa. Viatu zako za mtumba zitaharibika. Ukifika kulipa stima utajaribu ile jaja yako, lakini wapi? Utakuruka mpaka nyumba ya laini kwa sababu tu hukulipa bill on time.
Usijali mama boy, nililipa zamani na EasyPay.
Avoid the hustle. Avoid the queues. Pay your electricity bill 2 days before the due date or earlier at any EasyPay point anywhere in Kenya.
Baba boy, lori lipa rent. Sitaki kutoroka toroka landlord sayo.
We started at 27 billion shillings a turnover. We've grown up to 85 billion shillings turnover now. That's $1 billion turnover. Taking into consideration a number of limitations that we've had. One is, of course, you need money to buy aircraft or lease them. Second one is availability of pilots, and we took a deliberate decision to start training our own pilots ourselves. And the other constraint, of course, the airport and the bilateral air service agreements between us and the various African countries that we operate into. That has been quite positive, and we're very, very bullish going forward.
Kenya Airways, the pride of Africa.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu?
Basi chukua mic.
Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport.
Kwa wakazi wa Mombasa, tutakuwa pale Wild Waters Nyali tarehe 13 hadi tarehe 15 Aprili. Wenyeji wa Kisumu mje pale Aga Khan Hall tarehe 20 hadi tarehe 22, alafu tuje tumalizie hapa Nairobi Prestige tarehe 26 hadi tarehe 29 Aprili.
Healthy living with Winsome Sunflower Oil. Good nutrition during pregnancy, and enough of it, is very important for your baby to grow and develop. Although nausea and vomiting during the first few months of pregnancy can make this difficult, try to eat a well-balanced diet and take prenatal vitamins. Choose foods high in fiber that are enriched, such as whole grain breads, cereals, pasta, rice, fruits, and vegetables. Eat and drink at least 4 servings of dairy products and calcium-rich foods a day to help ensure that you are getting 1,000 to 1,300 milligrams of calcium in your daily diet during pregnancy. Keeping active will also help to prepare you for the birth by strengthening the muscles of the pelvic floor, which come under great strain during pregnancy and childbirth.
Get your natural sunflower oil today with Rinsun Sunflower Oil. Rinsun Sunflower Oil, nature's healthy way.
Kabarak University is a Christian university located 20 kilometers from Nakuru town. The serene environment at Kabarak is conducive for learning. It is equipped with modern learning facilities and equipment, including a state-of-the-art library. May 2012 intake is on. Register for graduate or undergraduate programs in the School of Business, School of Law, Science, Engineering and Technology, and School of Theology, Education and Arts. Kabarak University, world-class education in biblical perspective.
Kati ya maji yote ninayoteka kwa matumizi nyumbani, kuna yale yanayofika kwenye kinywa cha mtoto wangu, na hapo kuna lile tone moja ambalo laweza kuwa na wadudu wasioweza kuonekana na macho, linaloweza kumfanya mtoto wangu kugonjeka. Tone moja ambalo laweza hata kumuua mtoto wangu, na siwezi kamwe kukubali jambo hili kutendeka. Ndio maana mimi hutibu maji yote ya jamii yangu na WaterGuard, ili kila tone la maji ambalo mtoto wangu atakunywa litamweka kwa hali ya afya na furaha na kumweka kwa hali ya utulivu. Linda kila tone na WaterGuard kwa maji safi ya kunywa.
Beginning this weekend in the Standard on Saturday and the Standard on Sunday, Sins of Our Fathers, a special historical series on how the ideological differences that divided Kenya's founding fathers became tribal tensions. This weekend, a fresh look at the life and death of Tom Mboya, the man Kenya must not forget, only in the Standard on Saturday and the Standard on Sunday.
Amevishwa kofia mpya ya kuwa waziri wa utalii nchini, kando na kuwa mbunge wa Voi. Dan Mwadzo ndiye tunamzungumzia.
Kwa maumbile mimi ni mtu wa kimya, kwa maumbile, lakini Mwenyezi Mungu amenipa maarifa na akili.
Kutana naye kwenye makala ya Darubini uelewe kiongozi huyu mwenye wasifu wa kuwa mchache wa maneno na anayejitambua kama mtu mwenye maarifa mengi.
Si rahisi kuwa na hasira ama kuonyesha hasira yangu.
Haya yote ni katika makala ya Darubini.
Naam, karibu katika safu ya spoti. Hakutakuwa na mabadiliko katika usimamizi wa shirikisho la vikapu nchini baada ya ushikilizi wa wadhifa wa juu Paul Otula kutetea wadhifa wake baada ya kumshinda Abraham Muthoka, huku kamati yake ikirudi ofisini pasi na kutoa jasho lolote katika uchaguzi huo uliowaegemea.
Ilikuwa bayana kwamba wapenzi wa mchezo wa vikapu walikuwa hawataki mabadiliko, huku mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Maseno na mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa vikapu nchini Paul Otula akitetea wadhifa wake katika uchaguzi wa shirikisho la mpira wa vikapu uliofanyika hii leo. Mwalimu huyo alipata kura 43 huku mpinzani wake wa karibu Abraham Muthoka akipata kura 30. Upinzani mkali ulionekana kati ya wadhifa wa naibu mwenyekiti mkuu, huku kivumbi kikiwa kati ya mkurugenzi wa sajili Liz Odera na Donald Liru. Hata hivyo, baada ya foleni na hesabu za hapa na pale, ilikuwa ni Donald Liru aliyempiku Odera kwa kura moja. Kwingineko, aliyekuwa mchezaji wa kimataifa Angela Luchivya alibwagwa na Peter Oredi katika wadhifa wa mweka hazina. Katibu mkuu Vitalis Gode alikuwa na tabasamu baada ya kurejea bila upinzani wowote. Aliyeshindwa alikubali matokeo na kudokeza kwamba ataendelea kuimarisha mpira wa vikapu akiwa nje ya uongozi.
There had to be a winner and a loser. But I think to me, the electorate has spoken. They've decided to keep the incumbent. We wanted change, but they've chosen to keep the status quo. So I think it's good to respect the electorate.
I think my winning, it is basketball that has won. I've not won as an individual. Even those very guys who are presumably to might have lost, they run teams, they run clubs, they run branches. So we are still going to need them for the betterment of basketball of this country.
Paul Otula alitoa changamoto kwa timu za juu katika mpira wa vikapu kuonyesha ari na kutia fora.
We want to urge them to add value to the kids who have graduated from high school. We see very little improvement from the skills they acquired at the high school level. So the challenge is to the senior team.
Ni dhahiri basi kwamba wapiga kura katika uchaguzi huo hawakutaka mageuzi yote yale ya sera, ila kuhakikisha kwamba afisi ya Paul Otuoma imerejea pasi na upinzani wowote ule.
AFC Leopards waliondoka uwanjani wa Thika na kapu zima la alama.